Ni mwaminifu, anatuwazia mema zaidi ya tunavyojiwazia. Yaani wewe mema unayojiwazia ni machache, Mungu anakuwazia mema zaidi ya hayo. Haleluya. Wema wa Mungu si niuzungumzieje, ni mpana sana. Umetubeba, umetuhifadhi. Licha ya kuwa hatuhifadhiki sisi kwenye boksi, wala hatuhifadhiki sisi kwenye sanduku, wala hatuhifadhiki sisi kwa kufungiwa kwenye kitu chochote kile. Hatuhifadhiki wanadamu. Mungu amejitahidi kutuhifadhi kwa mkono wake wa utulivu na kwa ulinzi wake mzuri, lakini mwanadamu huwa hahifadhiki. Ni moja kwa kumi, ni moja kwa maelfu. Haleluya. Ili unielewe, kumbuka nyakati za Nuhu, alipona yeye na familia yake, lakini ulimwengu kuna watu wengi. Amen. Nenda nyakati za Rutu, alipona yeye na watoto wake, hata mke wake pia alikufa. Amen. Shida iko wapi? Mwanadamu hahifadhiki, hatunziki. Haleluya. Mungu anatamani kututunza, kazi yake ni kututunza, kutumwagilia mbolea, kutupa kila kitu tunachokihitaji, lakini sisi hatukaliki. Hatukai kwenye kiparu, wala hatukai kwenye kiota, wala hatukai kwenye ndani ya nyumba, yaani hatueleweki. Haleluya. Yaani ni mshike mshike tu, hatueleweki. Lakini Yesu akusaidie. Itambue nafasi yako. Mungu anataka kuitafuta nafasi yako kwa kuyafuata maagizo yote aliyotuagiza Mungu. Yafuate maagizo yote Mungu aliyokuagiza. Kwa kufanya hivyo utapata nafasi mbele za Mungu. Wangapi wanaona kupata nafasi? Maana yake utapata kibali cha miongoni mwa watu walio mbele ya Mungu na wanaishi na Mungu karibu. Haleluya. Okoka kutoka moyoni na una safari ya kumwona Mungu siku moja ukaishi kwenye ufalme wa mbinguni. Nikueleze wazi, mateso ni mengi utapitia, dhiki ni nyingi utapitia, tabu ni nyingi utazipitia, lakini usiogope kwa hizo tabu, usiogope kwa hiyo aibu. Watajaribu kutengenezea na aibu na skendo, usiziogope hizo. Wewe angalia Mungu anataka uende wapi. Wewe angalia Mungu anakusudi gani. Tazama Mungu anataka ufanye nini. Tazamia hayo, maana mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya nayo. Hatuachi tuangamie kwenye hayo, hatuachi tugharikishwe kwenye hayo. Mtumishi wa Mungu ambaye alisimama mbele zake Yoshua alipigika vibaya, mavazi yakachafuka, kwa lugha nyingine alichakaa na mavazi yake akachakaa. Lakini one day, siku moja ilipofika, Bwana akaamua kutoa mavazi yaliyochakaa na kumvisha mavazi mapya. Akaamua kuondoa uovu wote na kumvika heshima mpya. Hivyo sasa unayenisikiliza, ni vyema ukajua Mungu tuliye naye anaweza kutubadilisha kuanzia ndani mpaka mwilini. Unatakiwa kujua hili na kuamini hili. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu kuanzia ndani mpaka mwilini. Yaani kuanzia rohoni mpaka kwenye muonekano wa nyama, mpaka mavazi yake, ana uwezo wa kubadilisha. Haleluya. Haleluya. Hata anayehubiri sikuwa hivi, yeye ndo amefanya kila kitu, kagharamia kila kitu. Nimekuwa hivi unavyoniona. Ndio maana ninapomhubiri namhubiri kwa power yote. Simhubiri Mungu wa wasiwasi, simhubiri Mungu wa mashaka mashaka. Nina uhakika na Mungu ninayemwabudu, na hata wewe ukimwamini ana uwezo wa kufanya kwa bora. Hata kama ulikuwa wa kuchekwa, hata kama ulikuwa wa kutema mate, Jehova ukimwamini hawezi kukuacha vile vile. Ana uwezo wa kuponya maisha yako, ana uwezo wa kuondoa uovu na viovu kwako, lakini akakubariki, akakupa heshima ya utukufu. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Unalia nini mwanadamu? Yeye anaitwa mfinyanzi, ana uwezo wa kutufinyanga finyanga tena. Hata kama tuliharibika, tulikuwa tufai kwa chochote, pengine ni pombe zilikuharibu, pengine ni roho za uzinzi zilikuharibu, na kuambia kwa taarifa njema ninayokupa leo hii, ana uwezo wa kubadilisha. Badala ya kuwa mlevi.
Walikuwa kwa kina Dorcas wakabadilishwa. Wewe si wa kwanza. Kikubwa Yesu, mpe moyo wako, mpe Yesu moyo wako, kabidhi moyo wako kwake, mkubali yeye. Haleluya. Ujanja si kumkataa Mungu, ujanja ni kumfuata Mungu. Acha na watu waliochanganyikiwa na akili, watu ambao mitandao ya kichwa chao vimevyatuka. Anakuambia kuna Mungu. Kwanza hakuna Mungu. Mwingine anasema, anakuambia dini ni biashara. Dini ni biashara. Mwambie hatujaona dini zikifunguliwa kama maduka. Amen. Hatujaona dini zikifananishwa na baa. Hatujaona na dini zikifunguliwa kama grosari. Grosari ziko mpaka upenuni kwako, lakini kanisa likija kwa karibu yako, ushukuru Mungu. Na linaweza likaja malangoni kwako na usiliamini. Neema ikaja malangoni kwako usiamini. Ukasema nina dini yangu. Wapi dini yangu? Naenda wapi? Naenda kule chini juu, kule juu. Wokovu umeletwa na utaki. Umeletwa mpaka karibu ya ukuta nyumba yako, unasema nina dini yangu. Wewe vipi ndugu yangu, mbona hapo unaabudu Mungu? Ah, mimi sija haya nikolei kolei. Ya kukoleje? Inawezekana hata kule pia ya kukolei. Maana yake ni wewe ni chumvi iliyoharibika, itatiwa nini? Chumvi iliyoharibika itatiwa nini? Haina cha kutia humo. Lakini nikwambie bado kwa huruma za Mungu, kwa neema ya Mungu, ukiamua kujizatiti kwamba Bwana niondolee uovu wote, Mungu anauondoa na anakuvisha vazi la thamani. Bado Mungu anakusikilizia, bado Mungu anakusubiri. Utatamka nini? Ngoja nikueleze mtu wa Mungu, kusali kwa kumaanisha kwa fasana. Watu walipoanza na Mungu walienda baadaye wakamzoea Mungu. Zile zile imani zilikuwa za moto sana kale kipindi cha nyuma, sasa hizi sio za moto tena, zimebaki na sheria na nguvu ya Roho Mtakatifu haiko. Wamebaki wamekariri. Haleluya. Lakini nakushauri, palipo na uamsho wa Roho Mtakatifu, watu wanapokea uponyaji si kawaida. Tena wapokea uponyaji tu wa miujiza, nilikuwa kidole kimepinda, wanapokea uponyaji wa vyote, kuanzia tabia, matendo, mfumo mzima wa maisha unaanza kupanguliwa kimoja baada ya kingine. Kilikuwa shagara bagara, vinaanza kupangwa upya, vinapangwa upya, vinapangwa upya na kadhalika, unakwenda kwa mpya. Amen. Narudia tena, vinaanza kupangwa vitu upya. Yesu akiingilia kati, ukampokea kama Bwana Mwokozi wako, ukaisikia injili ya uzima. Ngoja nikwambie, injili hizi ziko nyingi, lakini injili inayokuhubiri ni ya uzima, na wanaoweza kuipokea sawasawa ni wenye akili ya juu. Mwenye akili ya chini upokee hapa. Amen. Hapo utaona hapa kufai, maana nataka kubembeleza muda wa kupokea chuma. Muda wa chuma pokea chuma. Muda wa kupokea jiwe pokea jiwe. Muda wa kupokea mkate pokea mkate. Haleluya. Haleluya. Sio mwingine unajua unanifananisha na nabii fulani. Nabii yule pale nani anahubiri kwa nguvu hivi? Ana wito wake. Alipokuwa anaitwa mimi sikuitwa vile, niliitwa tofauti. Haleluya. Mimi nakwambia kuacha dhambi inawezekana mtu akiamua. Kuacha uovu inawezekana mtu kama mtu anaamua kuigiza kwa pretend mtakatifu, lakini sio mtakatifu, mwongo, mnafiki. Huku kanisani na sura nyingine, mtaani na sura nyingine. Na ieleweke una sura ngapi? Na ijulikane leo una sura ngapi? Hello? Nakupenda. Na ijulikane una sura ngapi? Na ninapokuhubiri ni kwa upendo kabisa. Ujulikane leo una sura inayoweza kuwakilisha kila kilisha, na hapa kanisani kuwakilisha ile. Haleluya. Nyumbani chui, alafu hapa mwana kondoo. Unaweza kujifanya punda. Kwamba huwezi ukapandwa na mtu yoyote. Kama ukikubali kuwa punda, kuwa punda kweli kweli. Na Bwana akujue kabisa wewe ni punda. Unaweza kusafirisha wengine, unaweza kuinua wengine. Unaweza kushangaa ndani ya punda huyo kunainuka mawe. Punda amekuwa anaanza kutwanga mawe kwa juu. Amen. Yesu akukumbuke. Haleluya. Haleluya. Kuna punda wengine anaweza kukubeba, alafu anakurusha yake ndio anazidi kuharibu kabisa. Sasa kwa akili yake huyu, nikienda huku na haribu, nikienda huku na haribu, nifanye nini? Amen. Ukumbuke hilo ni kiumbe hilo. Huyo mwanaume ni kiumbe, kaumbwa na Mungu mwenyewe. Maana yake takiwa urudi kwa Mungu mwenyewe kwa kumaanisha unamkabidhi Mungu kiumbe chake. Mungu, kiumbe wako ameharibika. Kiumbe wako huyu Wana mapungufu yao. Dunia nzima hii wanawake wana mapungufu yao. Ukipata furushi lako komaa nalo, anza kumshitakia kwa Bwana aliyemuumba, maana huyu ni kiumbe aliyemuumba. Bwana pewe sifa. Wewe jibaraguze, nakueleza ukweli.
Amina.
Mungu ndo ana uwezo wa kutengeneza. Mungu ana uwezo wa kumshepu akawa vile ambavyo unatamani angekuwa. Tena Mungu anaweza kumfanya bora zaidi. Haleluya. Acha hizi habari za kutoa maneno. Unaweza kumwambia mama fulani, mama fulani ana matatizo yake. Tena mwambie ndio ndoa imekufa kabisa. Mume anakaa chumba kingine naye anakaa chumba kingine, alafu unamhadithia hadithi. Kwa mnakutana wote mliochanganyika na akili, mtashauriana nini? Wewe ndio bado uko chumbani kule, lakini kila mtu shuka lake, kila mtu anapita njia yake, huyu kushoto kwake, hata maji ya kwenda uandagi tena, anajiandalia mwenyewe. Kwa hiyo eleweke mwanaume ndani ni nani? Haleluya. Bwana pewe sifa. Kosa kuweko na chooni kule kuweko na bomba, kosa. Fungulia tu maji kule kule, fungulia maji kwa nusu nyingine kwa mfungulie. Na mikono, na mikono, na mikono. Viburi tu vinakusumbua. Yesu akusaidie, akusete kwa jina lake, akutengeze kwa jina lake. Sasa makahaba wanakiba mumeo, wanamfungua vifungo vya shati. Wanatoa shati wanaweka pale, wanatoa koti wanapeleka pale, wanamvua na soksi. Wewe kumbuka mwenyewe ulimvua soksi lini? Subutu, anavua mwenyewe. Na kwanza hujawahi kufuaga, wanafuaga vijana wa kazi. Na umetulia tuli. Sasa hakuna mwanaume mwenye nguvu mbele ya mwanamke, hakuna mwanaume mwenye hisia nzuri kwa mbele ya mwanamke ambaye kupika dada lete. Dada lete. Dada asipokuwepo dada yako ndani itakuwaje? Si utaumwa wewe? Asipokuwepo dada humo ndani si utaumwa?
Amina.
Utaumwa kwa sababu ulizoea dada. Dada maji pale. Dada nitayakunywa. Toka umekaa pale mpaka kochi nasema si uamke angalau kidogo nipumue. Ni mwenda kujisigina sigina tu kwa pale pale unajisigina sigina, wewe ni nyoka. Unataka mayai hapo? Wewe ni nyoka unataka mayai? Bwana pewe sifa. Imekuwa kosa kuona wakina dada sasa hivi ndio dada, dada, dada. Dada jamaliza hiki dada kingine. Hata wewe ni mtoto wa mtu, wewe una adabu. Uwe na kiasi, ni mtoto wa mtu. Ndio maana mkage na wafanya kazi hivi. So kila kitu dada, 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 dada. Dada afanye kazi kwenye majukumu yake na kuwe na mipaka, kuwe na distance. Kuna mambo hataki kufanya, kuna mambo hataki kufanya mwenyewe. Mama mwenye nyumba, fanya mwenyewe. Iwe ndo bendera. Mimi mama mwenye nyumba yangu ni haya na haya na haya. Haya dada ndio inanoga. Lakini sio hata ya kufanya wewe dada. Kupasi nguo za mume dada. Nilikwambia upasi za baba, upasi za baba. Wewe havinogi kupasi vya, yani baba pasi nguo na binti yako wa kazi. Hivyo uko sawa sawa wewe? Tunakuza nani aliroga ndoa yako naanza hii. Yaani mimi na shetani. Ndio maana huwezi kutueleza vitu vya maana vikatukuna kichwani. Kwa sababu unasema tu shetani anafanya nini? Anahusika vipi shetani? Tena uelewe shetani mbabe kwa taarifa yako anakuona unasema shetani. Shetani atakwenda ameharibu. Karibu vipi? Shetani kama mpaka kwa Mungu anakuweko. Shetani anakemewa na Mungu, tulia. Huyu ni mtumishi wangu, tulia. Amechakaa, ameteseka, mavazi amechoka. Leo namvisha vazi la heshima mbele yako. Leo namvisha vazi la thamani mbele yako. Shetani anaona. Una kiwango cha shetani wewe? Unaigiza. Kwa taarifa yako unayemuigiza maigizo hayupo na hayakolei maigizo yako. Amen.
Amen.
Unaweza kaomba watu, mtumishi wa Mungu ukaomba na magoti akaota sugu. Mungu wainue wanangu, ndoa zao ziwe na amani. Unaowaombea ndoa zao ziwe na amani, hawako na mpango wa ndoa zao ziwe na amani. Wao wako na mpango, wawe ni mshike mshike ndege tunduni. Sisi wajanja tumekimbia. Sasa huyu kweli. Mama mtu mzima, mchungaji kakazana kapiga magoti mlimani, mbona baba onekana. Ndio maana nimejitoa nimekuja huku. Ndoa yake, ndoa yake. Karoka mke wake kanamtamani fulani. Na karoka pia kama mwanaume kanatamani kwingine, kwa sababu mke akifika pale ni dada. Mke mume ameanza kukariri Jina la dada ndio liko mwingi moyoni. Maana akifika pale muda wote dada, mume anasema dada huyo. Dada, dada huyo. Dada, dada huyo. Sasa ukikutana na wanaume wenye kujiongeza, wenye msafara wa kujiongeza, basi utakuwa umemuonyesha dada huyu ndio mke halisi. Mimi mbwete. Nenda hapa mume wangu. Hamchelewi. Nakuona unamsogelea bwanangu. Nakuona ona Melina, nakuona ona unamsogelea mume wangu. Kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, nitakuua. Ufe mwenyewe. Ufe mwenyewe. Ufe mwenyewe na uzembe wako. Bwana sifa. Sasa huyu kakaanza kusemaje? Mimi nakwambia nikikuona na kama utaenda kwenu, utaenda tutakomaa hapa hapa. Wakati sio mimi namuhamisha, kamuhamishe. Utamuita mwingine ukienda na tabia ya dada. Itakula kwako. Itakula? Mbona mpigi makofi mengi? Haleluya. Bwana pewe sifa. Haleluya. Basi umesema tafuta mtu wa kukusaidia majukumu madogo madogo. Mtafute. Kakubali. Ni wazo ulipeleka wewe. Kakubali. Na mwingine unajivuna kwa sababu mimi kwani mfanya kazi sina mlipa mwenyewe. Hata kama unamlipa mwenyewe, kumleta kwenye mji ambao na mwanaume yupo, si lazima uombe ruhusa. Na si utembee haraka haraka usinicheleweshe mimi. Sasa ukikuta na mavichwa kama la kwangu hili, nitakuangalia. Okay. Dada na hesabu. Dada na hesabu. Dada na hesabu. Kesho sikuiti wewe. Na mimi naanza dada. Dada. Na vile ambavyo nilikuwa nakutuma namuita tena dada. Sasa wewe jaribu kusema kivipi? Si mimi nipo hapa. Hata nikikuita wewe bado nakuita dada. Kwa hiyo umenionyesha kwamba ni dada. Sasa kama wewe msaada wako ni dada, mimi mwanaume nisemeje? Tena mbele ya macho yangu nasema tu dada. Dada. Hiyo hiyo humu ndani. Dada ndo kila kitu humu ndani. Amen. Akitoka nje socks zinaanikwa na dada. Akitoka nje vest kabisa ndio ndani ya jasho kabisa. Dada ndio yupo kuianika. Una ndoa? Itakuwa kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Ndio umeenda hivi. Hauondolewi hivi, unaanza kufutwa mdogo. Unafutwa mdogo mpaka itakuja kufa kabisa. Kwa hiyo ndani sasa kitakuwa ni chama cha Yanga na Simba au Chadema na CCM. Havieleweki yani. Mwingine Tundu Lissu, mwingine Samia, mwingine atakuwa sijui nani, hivyo. Nyumba nyingi ukiona zimeharibika ujue mama aliacha kufanya majukumu. Mbona hamuitikii? Nyumba nyingi zimeharibika kwa sababu ya mama kuacha majukumu yao, kuziacha nafasi zao. Wameshikilia nafasi tu, wameshikilia kofia. Mimi ni mke, mimi ni mke. Majukumu umemtelekezea dada. Dada umemtelekezea. Rudi kashika majukumu yako. Alafu nenda mwambie Mungu, mume huyu nitengenezee. Usije kaanza maombi ya Mungu, naomba tengeneza mume wangu, wakati hujatengeneza wewe. Anza kujitengeneza wewe, kujituni wewe. Zile tabia za dada kapunguze. Kampe dada yanayomhusu. Alafu nenda kwa Mungu, Mungu nimejirekebisha. Ninataka kusimama kwenye majukumu yangu, kwenye ndoa yangu. Ninaomba Baba, tengeneza hiki kiumbe. Tengeneza, nataka kinibariki. Nataka tubarikiane. Tengeneza. Ulishatangulia kuomba Mungu afanye nini? Akutengeneze. Ulishatangulia kujikanseli mwenyewe. Jifanyie counseling mwenyewe. Kwa kuwa leo umepata neno la kukukumbusha. Hautaki kuelewa, utaeleweshwa na dunia. Utaingia kanisani na ni injili tu yapokea. Pokea. Unapokea nini wewe? Kila kitu umetelekeza dada, dada, dada. Mimi nataka tugeuze jina uitwe dada wewe.
Sio unayemwita. Haleluya. Tunakuwa ni dada yako. Ndio uliyemfuata. Hapana. Ni dada wa nini? Dada wa nini? Tukumbe nasema dada. Dada wa kazi. Ndio unayemwita hivi. Watu wanajua una bonge la mdada humo ndani. Kumbe unamuita dada, umeshamfanya kikaragosi wa kumtuma kila kitu, tuma kila kitu. Anazunguka tu kama tena mama mdada wa watu. Anazunguka kama tena, analala choka mbali. Akichelewa kuamka, siku hizo umeona, umeanza kulala lala, unalala lala, wewe ulali. Wewe ulali. Wewe ulali. Kama wewe unachokaga unafikiri robot ya chokaga. Wewe uwe makini naye anachokaga. Ni mtu kama wewe. Mabosi munisamehe. Ambao na kina dada munisamehe. Lakini ukweli ndio huo. Haleluya. Hatuwezi kupindisha pindisha, lazima tunyoshe injili inyoke, inyoke. Fanya majukumu yako kama mama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu leo akukumbuke.
Amina.
Mungu akusaidie. Sisi tulio katika imani haimaanishi tumeshinda mapito yote, ila tutashinda mapito yote, tutashinda majaribu yote.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa kuwa tunamtumaini muweza wa yote, tutayashinda yote. Na Mungu akusaidie wewe sasa. Chukua imani hii kwamba nafasi yangu kwa Mungu iko pale pale, nitake nipambanie nipate.
Amen.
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 Kwenye kuitafuta hiyo nafasi hautatafutiwa mtu na mtu, unatakiwa kuitafuta mwenyewe, kuipambania mwenyewe. Umeagizwa na Mungu fanya hivi, fanya hivyo. Amen. Hata kama mliagizwa wengi, tekeleza kwa nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mnaweza mkaagizwa wengi, watekelezaji akawa mmoja. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi. Na tunapojiona umeharibika, bado unalo tumaini. Yesu ndiye mfinyanzi wa pekee. Ana uwezo wa kufinyanga upya, akakufinyanga ukawa kitu kipya chenye thamani kubwa. Haleluya. Narudia tena, hata kama utaona umeharibika kabisa, hufanani wala unogi wala upendezi, hakuna kinachoenda, kila kitu kimeharibika kwako, bado Yesu ana uwezo wa kukufinyanga tena kwa mikono yake.
Amina.
Alikufinyanga, ana uwezo wa kufinyanga tena upya ukawa chombo kingine. Haleluya. Haleluya. Ukawa wewe sio yule waliyemuonaga zamani, umekuwa mtu mwingine kwa sura ya yule waliowahi kumuona zamani. Tunafanywa upya kwa uwezo wa Bwana. Unaweza kufanywa upya kwa mkono wa Mungu. Haleluya. Anaitwa mfinyanzi. Haleluya. Anaitwa mfinyanzi Jehova Shama. Yeye ni jemedari. Ukimwendea sawasawa, hata kama ulienda umechafuka, ulienda umeburuzika, una vumbi, umegandamana na matope, yeye atakusafisha, atakung'arisha, atakupa thamani machoni pa watu. Hata kama maelfu ya watu yatakusanyika, utaonekana katikati yao. Kikubwa, toa nafasi, itafute nafasi mbele za Mungu.
Amen.
Moyo wako upe nafasi ya kutafuta Mungu. Weka bidii ya kumtafuta Mungu. Usiache kumtafuta Mungu kwa bidii. Usiache kumwomba Mungu kwa bidii. Haleluya. Haleluya. Usiache kutafuta Mungu kwa bidii. Usiache kuomba Mungu kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wakati tulionao na kipindi tulichopo hiki, wanaofaulu ni wale walioamua kutafuta Mungu kwa bidii kweli kweli. Anasema nitamtafuta. Si bado neema ipo. Hujui saa ya kufa kwako. Hujui saa ya kuondolewa kwako. Tafuta Mungu angali bado una nguvu. Tafuta Mungu angali bado unajisikia nguvu. Kama huwezi kuomba, unacho cha kufanya, mwambie Mungu, nipe nguvu zako.